Hiki ni kiwanda cha kuchakata mazao na nafaka mbalimbali kilichopo hapa jijini Mwanza. Zaidi ya tani 15,000 zinatarajiwa kununuliwa katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa na kuhifadhiwa katika maghala mbalimbali.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wa Kanda ya Ziwa imepanga kununua tani 15,000 za mpunga, na mpunga huu tunanunua kutoka kwa wafanyabiashara moja moja, lakini pia kutoka kwa wakulima na vyama vya ushirika wa msingi wa mazao kama alivyosema mkurugenzi wangu. Kwa tayari makubaliano na AMCOS zipatazo 26 zilizopo wilayani Chato, ambao tumeingia nao makubaliano ya kununua mpunga kutoka kwao. Lakini pia nilivyosema tunanunua mipunga kutoka kwa wakulima mbalimbali wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza.
Ubora wa mazao ndio kipaumbele cha bodi hiyo katika kununua mazao kutoka kwa wakulima.
Tunao makubaliano na AMCOS za wakulima wa zao la mpunga ambao hivi karibuni wataanza kuvuna na sisi tunatarajia kununua kutoka kwao. Wito wetu tu kama management kwa wakulima wetu, sisi tuko tayari kununua mazao, lakini wanatakiwa kutufahamu pia kwamba tunapaswa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaenda kununua mazao kwa bei shindani iliyoko sokoni. Lakini pia labda nitumie tu fursa hii kutoa ujumbe kwamba sisi tunanunua mazao ambayo yenye ubora. Kwa hiyo tuna vile vigezo vyetu vya ubora ambavyo huwa tunavi communicate kwa wakulima. Tunaposaini nao tu ile mikataba huwa tunawaeleza. Kwa hiyo nadhani ni kipindi mwafaka sasa wanapoanza kuvuna mazao yao, waandae mazao yao katika ubora unaohitajika, unaokidhi matakwa yetu, ili kwamba tutakapoanza kununua kusiwe na changamoto yoyote.
Salumu Hagani ni mwenyekiti wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko nchini. Amesema tofauti na miaka iliyopita, kwa sasa mkulima atalipwa pesa ya kununulia mazao yake ndani ya masaa 48.
Kwa issue ni mbili, sisi tuweze control issue ya bei, tununue kwa bei ambayo ni ya ushindani, na issue ya pili tulipe watu ndani ya muda. Sisi tulivyoingia kwenye bodi tuliweka mkakati ambao bado hujafanikiwa, tutaendelea kuusukuma watu walipe ndani ya masaa 48. Mtu akileta mzigo wake alipe ndani ya masaa 48. Na plan ilikuwa sisi kipindi chetu ni miaka 3. By the time tunamaliza muda wetu wa miaka 3 tu tumeshafika katika malengo ya kuwalipa watu ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hii ni agizo la board kwa management. Na ni sehemu ambayo sisi tutaendelea kuikamata management kuhakikisha kwamba hilo lengo limefanikiwa. Kwa hiyo kila mtu atapimwa, management itapimwa kuanzia mkurugenzi mkuu mpaka meneja wa kanda atapimwa katika vigezo hivyo.